Jamii imetakiwa kutambua kuwa sio kila anayetenda vitendo vya ukatili ana changamoto ya maradhi ya afya ya akili. Rai hiyo imetolewa na daktari bingwa wa afya ya akili Kathleen Magwiza wakati wa semina ya afya ya akili iliyofanyika katika ndaki ya Mtakatifu Agustino Tanzania South Bewa Kuu la Mwanza.
Taarifa ambazo tunaona kwenye ni vyombo vya habari ama kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na vitu au matukio ya kikatili yanayoendelea, wengi kutokana na kusikia hivyo, unakuta watu wanazungumzia fulani kampiga fulani, fulani sijui kamuua fulani, ama vitu kama hivyo. Tayari mtu anasema yule atakuwa mgonjwa, hawezi kuwa mzima. Sasa unakuta tafsiri hiyo wakati mwingine si sahihi sana, kwa sababu unakuwa tayari umesha mlebo mtu fulani kwamba kutokana na alichofanya ni mgonjwa, kwa sababu tu kitendo hicho ni cha kikatili. Sikatai kwa kiasi kikubwa watu wenye maradhi ya akili na yenyewe kutokana na magonjwa tofauti tofauti wanaweza wakawa na hali za ukali au kufanya vurugu mpaka wakati mwingine kufanya vitendo vya kikatili, lakini haimaanishi kila anayefanya kitendo cha kikatili ni mgonjwa wa akili.
Aidha, Dr. Magwiza amesema kuwa takwimu zinaonyesha kuwa kila baada ya sekunde 40 mtu mmoja hujinyonga ulimwenguni kutokana na maradhi ya afya ya akili, na kuitaka jamii kutokuwanyanyapaa watu wenye tatizo hilo.
Mtu ambaye anapitia hizi changamoto anaweza akafika point akaona kwamba haina maana mimi kuendelea kuishi, akaamua kukatisha maisha yake. Kwa hiyo suicide rates as a result of mental illness ama any other reason are also very high. Tunaambiwa kwamba in every 40 seconds one person commits suicide. That's almost a million people dying every year by suicide. So this is huge. Tunaweza tusiwe tuna realize kwa sababu kwa mazingira yetu, nadhani vile vile kutokana na tamaduni zetu, suicide is not something we talk about openly. Hata ikitokea kwamba mtu kwa bahati mbaya amefariki kwa kuwa alijiua, hiyo sababu haitatamkwa wazi. Yaani kutakuwa kuna sababu nyingine nyingine ambazo zinaelezewa kama chanzo cha kifo, lakini tunaona kwamba suicide rate is very high and very alarming.
Kwa upande wake, Padri Leons Maziku ametoa wito kwa jamii kuchagua viongozi wakiwa na afya ya akili, kwani wanapochagua viongozi baada ya kupata zawadi wanakuwa sawa na wagonjwa wa afya ya akili.
Ibara ya pili, Bunge laweza kutunga sheria na kuweka masharti yanayoweza kuzuia raia asitumie haki yake ya kupiga kura kutokana na yoyote kati ya sababu zifuatazo. Yaani huyo raia A, kuwa na uraia wa nchi nyingine. B, kuwa na ugonjwa wa akili. Sasa pointi yangu hapa tunapimaje ugonjwa wa akili? Kama mtu anaweza kumchagua Father Maziku kwa sababu nimekupa t-shirt, mi naona ni ugonjwa wa akili. Kama unaweza ukanichagua mimi kwa sababu nimepika pilau alafu ukanipa kura ya ndio, mimi naona ni ugonjwa wa akili.
Awali akifungua semina hiyo, mkurugenzi msaidizi wa kituo cha haki za binadamu Sauti Bi Janet Minde amesema semina hiyo ina tija kwa wanazuoni na jamii kwa ujumla.
Ikidhoofu afya ya akili, pia afya ya kimwili inaweza kudhoofika. Kwa hiyo tunasema haki ya afya ya akili au haki ya afya imeunganika na haki za binadamu, kwa sababu mwanadamu anatakiwa aishi vizuri, apate mazingira mazuri, awe kwenye nyumba nzuri na apate kuajiriwa na kila kitu.
Kwa upande wake, mdhibiti fedha wa chuo hicho Daktari Andres Negusie ametoa wito kwa wanajamii kila mmoja kutambua thamani yake.
Whatever the people, they will make you like this, crush you, put you down, they insult you, they ignore you, they look you as you are stupid, You don't understand, you are a lazy student. That is their mentality. Your value of 10,000 remain always. Therefore, believe you are a great person.
Semina hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa M14 chuoni hapo imeandaliwa na Kituo cha Haki za Binadamu SAUT pamoja na Chama cha Wanafunzi wa Sheria ndani ya chuo hicho.
Taifa imara halijengwi kwa usiku mmoja. Kufikia maendeleo endelevu, tunahitaji kuwa na wasomi waliobobea katika fani mbalimbali. Ndio maana Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT tunajidhatiti kukupa elimu bora itakayokupa mwanga wa kuzitambua fursa zinazokuzunguka ziwe za ndani na hata za nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa miaka 25 sasa tumekuwa kinara katika kutoa elimu ya juu, tukipokea wanafunzi kutoka kona zote za ulimwengu. Tunatambua mahitaji ya wahitimu wanaohitajika katika soko la ajira, tukikuza ndoto na vipaji vya wahitimu wetu. SAUT ni mahala sahihi kutimiza ndoto zako.